Mheshimiwa, haki haki sawa kwa nani? Na wale wachache wasiopenda haki. Mji Mpya, Mji Mpya, Mji Mpya, CUF. Mheshimiwa Katibu Mkuu, hii ni kata kwa Mnyamani, tawi la Mji Mpya. Ni tawi jipya, tawi la amani na haki. Tumeambiwa kwenye historia, kwenye risala kwamba tawi hili lina wanachama 84, 75 ni wapya, si ndivyo? Ni wanachama wapya kutoka Chama cha Mapinduzi, si ndivyo? Mheshimiwa Katibu Mkuu, wanachama hawa wametoka Chama cha Mapinduzi kwa sababu wamechoshwa na fitina na uonevu unaofanywa na Chama cha Mapinduzi. Miongoni mwa mitaa inayoonewa sana ni mtaa Mji Mpya. Miongoni mwa mitaa yenye wenye viti wa babe ni mtaa Mji Mpya. Mwenyekiti wa mtaa huu ni mbabe. Sasa mfikisheni salamu, mwambieni tumejiunga na Chama cha Wananchi CUF, chama cha watu wa kudai haki na kutetea haki. Tunapambana kutetea haki. Kabla ya 2024 tutakuwa tumeshakung'oa kwenye nafasi hii. Waambieni polisi jamii, waambieni polisi jamii wa mtaa Mji Mpya kwamba hatutaki tena wakusanye huo wanaoita ushuru au posho au kodi. Sawa? Kwanza kama wanataka kufanya hivyo wahakikishe vibaka kwenye mtaa wamekwisha. Kama vibaka bado wapo, wizi bado upo, watu bado wanakabwa, hatuwezi kuwalipa chochote, hakuna kazi wanaifanya. Sawa? Mtaa huu kuna vibaka kuliko mitaa yote ya kata kwa Mnyamani. Mwenyekiti wa mtaa amejikata na genge lake na watu wake wachache, ameugawanya mtaa. Sasa sisi tunamwambia atabaki na hao wachache alioamua kubaki nao, ndio atatawala nao, ndio atakaomchangia posho anazozitaka yeye. Sawa? Sisi tumeenda CUF, tunatengeneza uongozi wetu ndani ya CUF. Sawa jamani? Mheshimiwa Katibu Mkuu, una ratiba ndefu na wa mipango na uchaguzi ametuambia kwa wale tutakaopata fursa basi angalau tutimize tu ule utaratibu wa kiitifaki. Tukukaribishe wewe uweze kusema utakayosema na wananchi hawa ili uweze kuwahi ratiba zako nyingine. Mheshimiwa Katibu Mkuu, niseme neno moja tu kwa ndugu zetu waliotoka Chama cha Mapinduzi na wapongeza. Waambieni waliobaki Chama cha Mapinduzi, wale wenzenu. Najua katika hadhara hii Mheshimiwa Katibu Mkuu walikuwa waje wanachama wengi sana wapya, lakini kwa sababu ratiba tumeibadilisha kutoka tarehe 18 kwenda tarehe 17, kuna wengine wameshindwa kufika leo, lakini wataendelea kuja kuchukua kadi zao. Wapo wengi ambao wamechoshwa na uonevu wa Chama cha Mapinduzi. Waambieni waliobaki Chama cha Mapinduzi, wale sio wana CCM, wale sio CCM ina wenyewe. Ndio maana wao wanakuambia CCM ina wenyewe. Wenye CCM ni akina Rais Samia, yeye ni mwenyekiti wa CCM, yeye ni rais, yeye mkwe wake ni waziri, mwanaye ni mwakilishi, mwanaye ni mbunge. Wewe ni nani kwenye CCM? Baba yako labda mjumbe, akifa huwezi ukarithi ujumbe, utarithi bendera ya CCM. Na wewe unajiita CCM, una eboebo iliyofungwa na kamba. Wewe sio CCM. CCM ni Kikwete ambaye yeye alikuwa rais, mtoto wake ni waziri, mtoto wake ni mbunge, mke wake ni mbunge, mtoto wa dada yake ni mbunge wa Bagamoyo. Wewe ni nani kwenye CCM? CCM ni Pinda aliyekuwa waziri mkuu, mtoto wake leo ni waziri wa sheria na katiba. Wewe ni nani CCM? CCM ni Makamba aliyekuwa katibu wa CCM, mwanae leo waziri wa nishati. Wewe ni nani CCM? Na wewe unasema ni CCM huko Mnyamani Mji Mpya. Wewe ni CCM kweli? Eti na wewe unasema wapinzani mtaisoma namba.
Leo tunasoma wote au nyinyi hamsomi wana CCM? Na washukuruni sana nyinyi mliamua kuondoka kule. CCM wanatujazeni ujinga, ukifika wakati wa uchaguzi wanatupiga yake, wanatuimbia wimbo wao ule, wanasema Watanzania napo Watanzania twapendeza, nambari 1, nambari 1 ni CCM. Unapendeza na t-shirt peke yake, mwanaume mzima unapendeza vipi? Hata ukiwa mwanamke unapendeza vipi na t-shirt peke yake? Kwa nini hawatuletei na suruali? Kwa nini hawatuletei na magauni? Wametuona sisi azimo, eh? Sasa sisi tunawaona wao azimo, tunaondoka tunawachia chama chao, wabaki na bendera zao, sawa? Tumejiunga na chama cha wananchi CUF. Tumejiunga katika mfumo ambao ni mfumo wa haki sawa kwa wote. Wewe una fursa sawa na mimi, una fursa ya kugombea nafasi ya uongozi ndani ya chama kuanzia leo unapochukua kadi ya chama cha wananchi CUF. Sawa ndugu yangu? Una haki ya kugombea kwa mwenyekiti wa tawi, kuwa katibu wa tawi, mwenyekiti wa kata, katibu wa kata, mwenyekiti wa wilaya, mpaka mwenyekiti wa taifa. Una haki ya kugombea. Hiki chama ni chama cha wananchi. Maadamu na wewe ni mwananchi, tayari uko ndani ya chama chako. Ni chama kisicho na wenyewe. Profesa Lipumba na mke wake na watoto wake. Uliwahi kusikia wapi mtoto wa Profesa Lipumba ni kiongozi wa CUF? Uliwahi kusikia wapi? Waulize CCM, je, wanapewa kina nani? Wanapewa kina nani? Na ndio maana nyinyi hawataki msome. Leo mtihani wa darasa la 7 matokeo yametoka. Shule ya msingi Buguru, shule ya sekondari Buguruni, Buguruni Moto, wanafunzi 950 wamepelekwa wakaanze kidato cha kwanza. Wanafunzi 900 kidato cha kwanza. Shule ina walimu 21. Hebu tumia akili na wewe uone wanaenda kusoma wale. Kidato cha pili wako 600. Achilia mbali kidato cha tatu na kidato cha 4. Mwalimu ananiambia shule hii ina zaidi ya wanafunzi 3000 na walimu 20. Wao wanakuambia wametengeneza mfumo wa elimu bure. Elimu bure, ukiambiwa elimu yako bure maana yake elimu yako haina maana. Ndio mfumo wa CCM unatengeneza elimu isiyo na maana. Na ndio maana elimu ya chekechea bure, kwa sababu ni bure, haina maana. Elimu ya sekondari bure, elimu ya shule ya msingi bure. Unapoenda chuo au chuo kikuu unalipia. Kwa nini ulipie? Kwa sababu unaenda kupata elimu kubwa ili uweze kuanza kuwa challenge. Utaanza kubishana nao, unaenda kupanua uelewa. Unaenda kutaka nafasi zao ambazo wameandaa kwa ajili ya watoto wao wanaosoma shule nzuri. Lazima wakupige rungu la kichwa kuhakikisha unabaki huku huku ambako hakuna maana. Waulizeni CCM, mnatengeneza elimu bure. Elimu ya chekechea ni bure, elimu shule ya msingi ni bure, sekondari ni bure. Maana yake nini? Mnamtua mzazi mzigo kwamba hawezi kulipia gharama hizi ya chekechea, gharama ya shule ya msingi. Kwani karo chekechea bei gani ambayo mzazi hawezi kulipia? Ikiwa nyingi kwa mwezi shilingi 20,000, si ndio? Ndio hii hamwezi kulipia. Chuo kikuu 1,500,000 ada peke yake, kabla ya chakula, kabla ya malazi na mambo mengine. Ile mnaambiwa mnaweza kulipa. Nyinyi wazazi mnakuwa mmebadilika. Kwa hiyo nyinyi mlioko CCM wekeni akili kichwani. Angalieni CCM kama inawapendeni au haiwapendeni, alafu mfanye uamuzi kama waliofanya watu wa Mji Mpya. Tumeambiwa tusihutubie. Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa dakika hizi mbili na mimi naomba nione simu inanyosha, nikukaribishe ili uweze kutoa hotuba fupi, uweze kuwahi majukumu mengine ya kuonana na mabalozi. Na baada ya hotuba yako Mheshimiwa Katibu Mkuu, kuna zoezi la wanachama wapya hapo watachukua kadi. Baada ya hotuba yako tutafanya zoezi la kuwapa kadi wanachama wapya walioamua kuachana na Chama cha Mapinduzi wanaojiunga na Chama cha Wananchi CUF. Lakini niwaombeni, kama umeamua kujiunga na Chama cha Wananchi CUF, uwe ngangari kweli kweli. Uchaguzi maeneo yote ya nchi hii umevurugwa. Uchaguzi maeneo yote ya nchi hii umevurugwa. Mawakala wetu kwenye vituo tulikokuwa tumewapeleka hasa Tanga, Tanga mjini na Handeni, wamefika kwenye vituo vya kupigia kura, wameingia wapiga kura wawili, maboksi yameshajaa. Mawakala wamebishwa, wamepigwa na polisi, wameondoshwa kwenye vituo. Kwa hiyo bado nchi yetu bado haijawa huru. Tuna haja ya kupambana kuitaka nchi yetu ikiwa huru. Na ndio maana tunasema gangali gangali na jino kwa jino. Hatuwezi kuendelea kulia, hatuwezi kuendelea kulalamika. Ni muda wa kuchukua hatua kwa sasa. Tunadai tume huru ya uchaguzi na katiba mpya.
Nadai tume huru ya uchaguzi. Mwaka 2019 yaliyotokea mliyaona, mwaka 2020 yaliyotokea mmeyaona, hata 2022 tumesema tujaribu tumuone Rais Samia kama na tofauti na Rais Magufuli, tumeona hakuna tofauti yao. Bado gongo ni ile ile, wamebadilisha chupa. Kwa hiyo gongo hata ukiweka kwenye chupa ya soda itakulewesha tu. Tumeamini, tumeonja, bado sio soda, bado ni gongo. Tumelewa. Kwa hiyo tunasema gangali gangali na jino kwa jino.